各位同学，期中考已经结束了，这次大家考的差强人意。为了帮助落后的同学，激励大家的学习积极性，
Mwalimu leo anaingia akianza kusema kwamba matokeo ya midterm yametoka, lakini wachache hawakufanya vizuri.
还有期中考座位，
Sasa wanaelekea katika mock, wanaelekea yani wamekaribia.
座位首，
Kwa hivyo basi wakaanza kuambiwa kwamba itabidi tuwabadilishe badilishe siti zenu.
然后还
Namba 2 amekuwa Wang Fam, 3 Xu Jingshu.
你这边的位置，
Ehe, sasa hebu tuambiane hapa, tunabadilisha siti, inabidi kila mmoja aelewe hii ni kwa ajili ya kuwasaidia nyie.
第5 位
Liu Rui inaonekana yuko namba 5, namba 6 kashika mwanafunzi ambaye sikutegemea.
王康，
Wewe hebu kaa sikiliza vizuri.
坐哪儿都不如跟你坐好。
Unajua unapokuwa hujatajwa sijisikii vizuri. Lilang naye anatajwa namba 10 mpaka anafika Zhang Liang namba 28.
苏妹
Sumuyan, where? Sumuyan. Mzee wa kulala. Mpaka kaamua.
30，
Wewe umeshika nafasi ya 30, eh? Hebu angalia. Uko tu hapo hapo nafasi ya 30, eh?
进，回回倒数第一。
Yaani kila mara unakuwa wa mwisho tu darasani.
这 样大家赶紧把位置调换一下，
Sasa tutapofika wakati wa mapumziko inabidi muwepo hapa ili tuweze kwenda vizuri.
就用新的位置来坐了。
Sasa kumbuka leo itabidi ndo kama hivyo siti watu watachanganywa changanywa na nini. Hayo ndio maelekezo ya mwalimu. Basi mtazamaji, wakati wakiwa wameinuka namna hiyo, yaonesha hapo kijana Chu Yoning bado macho yamemtoka. Unajua kuna ile hali amemzoea sana Xu Jingshu. Sasa leo amepata partner mwingine, huyo anaitwa Zong.
Hello，楚
Mambo, mimi naitwa Zong. Sawa sawa. Sasa kabinti nako kule kanachungulia tu, Xu Jingshu naye anatazama Zong kule, amepata nafasi ya kuwa na sasa unajua binti anampenda huyu jamaa kwa sababu ni handsome zaidi darasani, basi kule ni ku dua tu kumtazama yeye mwenyewe.
怎么样？换了新同桌，开心吗？
Ehe, vipi kuhusiana na jirani yako mnayekaa naye? Hebu achana na hizo habari.
我现在这
I say mimi nimempenda sana jirani yangu.
同桌
Lakini pia nashukuru Mungu sasa nitakuwa na kapeni yangu.
起了。
Mambo ya usumbufu hayatakuwepo.
你给我等着，我一。
Bana, mimi nataka tu turudi kukaa pamoja. We naye subiri. Kidogo tu umeshaanza kulalamika. Sasa angalia ametupwa mbali. Hii yote ni katika kuwasaidia wawe wanajisomea na kufanya vizuri, maanake wengi katika hizo testi inasemekana walikuwa hawajafanya mitihani yao, yani wakafaulu vizuri.
注意听讲。
Sasa kijana ndio kama hivyo. Mara nyingine kuna kuwaga na michezo ya hapa na pale, walizoea kukaa pamoja. Mara nyingine jokes za hapa na pale, wanasaidiana pale mtu ambapo anakuwa hajafanya vizuri. Kuna vitu vingi ambavyo wanakuwaga wanafanya pamoja. Sasa inapokuwa iko hivi kidogo, kila mmoja anakuwa katika hali fulani hivi kumisi mwenzake zaidi. Kwa hivyo binti muda wote alikuwa anawaza na kukumbuka baadhi ya moment fulani hivi zile special ambazo wanakuaga wanapata wakiwa pamoja. Baada ya muda wa breki anakuta ameletewa kazawadi. Sasa anatazama ni kamdoli kazuri, alafu kana ka message kazuri sana. Basi kijana anajaribu kuona je, vipi atapenda. Kabinti nako kakafurahi sana. Mambo ya kuleteana zawadi. Unajua tena kutengeneza urafiki mzuri, basi hata zawadi ni sehemu ya vitu ambavyo vitakuwa vinanogesha ule urafiki wenu. Kwa hiyo basi walitazamana hapo. Kijana anajua kabisa binti atakuwa ameenjoy sana. Haya, hatimaye basi baadaye binti naye alianza kuwaza, je, itakuwaje ikiwa naye anahitaji kumpa zawadi jamaa. Sasa unaweza kuona midoli ilikuwa ndio tafsiri ya jamaa kutumia hiyo kama njia ya kumfanya binti kutabasamu. Anaendelea kumpelekea vile vitu anavyovipenda, aina ya pipi ambazo huwa anapenda mara kwa mara. Unaona? Yaani pamoja na kwamba wako darasa moja, ni tu kwamba wamebadilishwa madawati, lakini basi bado mapenzi yanaendelea kama kawaida. I say, kumbe basi mapenzi yanatakiwa kuwa namna hiyo. Haijalishi hata kama mkeo au mpenzi wako basi hayuko mbali, hajasafiri, bado una uwezo wa kufanyia vitu vizuri, vitu special. Sema sasa, vipi? Umekaribia kwenda nyumbani sio?
反正 早回晚回都一样。
Lakini ina tofauti gani hata kama tunaenda wote? Sema mbona unakuwa hivyo?
你知道吗？
Lakini hata wewe si unajua jamani ninachokuambia.
分座以后，
Sasa hatukai tena pamoja, hiyo inakuwaje?
一天我跟你独处的时间，只有晚上送你回家了。
Mimi nimezoea kukaa na wewe, tunakuwa tu peke yetu. Sasa mambo yamebadilika. Hebu na wewe uoneshaga basi kunihurumia.
那请
Haya basi, haya basi, haya. Haya, vipi nikukusindikiza nyumbani kwenu? Kweli? Akasema yeye ndio.
骑车。
Haya basi tuondoke.
好了，我到了，你赶紧回去吧。
Haya basi, nafikiri tutaonana kesho.
见。
嗯，好嘞，
Haya, kwaheri.
是，拜拜。
Uende salama. Haya, kwaheri.
拜拜。
Haya, ndio kama hivyo basi, binti yuko barabarani akiwa na baskeli yake polepole anaelekea zake nyumbani. Lakini pana mtu anamfuata, inaonekana yuko nyuma yake. Sasa kutokana na ile hofu ile, he, umeumia?
你 摔哪儿了？没事吧？
He, we niache, we ni Chu Yoning au nani wewe?
干嘛 还跟
He, kwani kwanza unanifuata? Unanifuatia nini nyuma nyuma?
我担心。
Ulikuwa na wasiwasi.
瞎操心？
Una wasiwasi kitu gani? Hamna cha wasiwasi wowote. Kazi tu kunisumbua sumbua. Basi wakaanza kucheka.
所以我说嘛，下次换我送你。
Mimi naona ingekuwa vizuri mimi ndo nikusindikize wewe nyumbani.
嘿嘿。
Hebu niambie.
嘿嘿。
Sasa basi inabidi wakubaliane.
下雨了。
Alafu naona kama mvua imekaribia. Haya, ndio hivyo sasa, yeye ndo atakayemsindikiza. Maisha ya urafiki wao yakaendelea kuimarika siku baada ya siku. Ehe, wamekamata baskeli zao. Kijana hata begi hajapeleka ndani na alikuwa ameshafika nyumbani kwao kabisa. Unajua ile mambo ya unamsindikiza mwenzako kwao, ukifika kwao tena naye anakusindikiza. Sasa darasani hana utulivu, ni kugonga gonga tu meza.
十娘，你能不能别提
Wewe Chwene, hebu acha kufanya fanya hivyo basi eh.
哎，你就是挡着我看黑板了。
Mwanangu ulikuwa unanizuia ubaoni.
身高？
Mimi nawezaje kukuzuia ubaoni? Tena wewe ni mrefu kuliko mimi.
事儿吧？
Unafanya hivi ni makusudi, si ndio eh?
走 我了。
Ah, wewe naye mbona una mind?
我看是挡着你看
Mimi nafikiri sikuzuii ubaoni.
这跟我装的多。
Acha kuniigizia wewe.
那你就识相点，别挡着呀。
Ah, basi wewe kaa pembeni tu, si ushaelewa?
凭什么听？
Ah, kwa nini sasa? Wewe, si unajua mimi ndo in charge hapa, nimekaa mbele yako.
干嘛呢？
Wewe kaa vizuri. Sasa mwalimu kaingia. Ehe, nyie wawili
我出来，
njoo mbele hapa.
好好上自习啊！
Mnatakiwa kuwa kama mko darasani. Wamekutwa wanaongea darasani hawajisomei. He, kazi hiyo.
在那，
Haya, simama hapo.
刚才怎么回事？
Ni nini kinaendelea? Mr. Ma, huyu alikuwa ananisumbua eti mimi namzuia aone ubaoni.
我就小小的提
Sasa mimi nikamwambia wewe kuwa makini basi. Eti sijakwambia hivyo.
椅子，打我
Ah, huyu alikuwa anapiga kiti changu muda wote na teke.
换个位子，
Ah, we na mimi ndio tumebadilishana viti.
踢我。
Wewe ndio ulikuwa unapiga sana kiti changu na teke.
无聊呢，
Hivi nyinyi mmekuja kusoma au kucheza?
看不清楚黑板了。
Alafu eti mimi anasema mimi namzuia wakati mimi ni mfupi yeye ni mrefu. Hebu acheni ujinga huo.
别让，
Welin run. Haya, nenda zako darasani.
楚小宁，下个月啊，月考之后啊，
Sasa nitaandaa testi. Nitaandaa testi. Nafikiri nyinyi mnaleta masihara hapa. Nitaandaa testi, ukifaulu ndio utakurudisha kwenye dawati lako. Unatakiwa kuhakikisha unapata alama za juu. Haya, nenda darasani.
考就考呗，看我怎么考前面。
Acha tuone basi kama sitafaulu au itakuwaje. Basi ndio hivyo darasani kama kawaida. Ehe, basi ni juhudi tu katika kusoma. Kijana alikuwa anatumia muda mwingi, hata wanafunzi wengine wakitoka kwenda mapumziko yanabaki ni kusoma tu, juhudi kama zote. Yote hii ni kwa ajili ya kutamani kurudishwa katika ile nafasi yake kama vile ambavyo walikuwa wanakaa mwanzoni akiwa anakaa na Xu Jingshu.
同学们
Haya, leo ninayo ripoti mpya hapa.
学 习啊，
Naona watu wamefanya vizuri.
同学都有很大
Baada ya kufanya mtihani nitamtolea Chu Yoning mfano.
进步，最大的，这次他考了第10名，大家
Ameshika nafasi ya 10 bora. Watu makofi kama yote.
还有一个进步，
Xu Jingshu pia amefaulu.
这次他考了第1名。
Yeye amekuwa wa kwanza.
王芳也不错啊，
Wang Fam yeye nafikiri nitataja majibu yake baada ya mapumziko.
竟然考第一。
Naona sasa umeenda kuwa hadi wa kwanza jamani. Hata wewe nafikiri utakuwa wa pili.
这个
Alafu nyinyi mtakuja kurudi kwenye nafasi zenu baada ya break.
同学呢也不
Msijisikie vibaya.
啊。
Endeleeni kuweka jitihada katika masomo.
这不是离得更远了？
Sasa naona mbona kama kwa kadri ambavyo muda unaenda mambo yanakuwa tofauti. Sasa angalia, Xu Jingshu amefaulu, lakini kwa bahati mbaya bado jamaa Chu Yoning yuko mbali, ametupwa mbali. Ametupwa mbali kabisa kabisa, yani hafanyi vizuri kwa maana bado matokeo yake hayaridhishi. Mtazamaji, asante kwa kuwa karibu nami. Hizo ndio namba za simu, unaweza kuwasiliana nami wakati wote, lakini vile vile unaweza basi ukanunua YouTube channel iliyokuwa tayari iliyoandaliwa kitaalamu. Unaweza kutangaza kwa kutumia namba ya simu hiyo hapo, nipigie uweke matangazo yako katika sinema hizi ambazo mara kwa mara basi zinakujia kupitia channel hii pamoja na nyingine ile ya Michael Lukindo Mr. Informer. Karibu sana, burudani iendelee.